Karibu Mwalimu Kuku Farm. Hapa tuna kuku tumewafuga wana mwezi mmoja, tunawauza. Hapa sio kwangu, ni kwa mwanafunzi wangu, tunamuuzia vifaranga, anavifuga, wakimaliza mwezi mmoja ananiambia nimletee wateja, na hapa nimekuja kumletea wateja vifaranga 100. Amewanunua kutoka kampuni ya AKM Company Limited, Kuroiler F1. Tunawanunua kwenye kampuni, tunawafuga, wakimaliza chanjo zote wanaenda sokoni. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Mama, unawaambiaje watu wanataka kufuga lakini bado wana mashaka wajue waanzeje anzeje?
Yaani mimi ninachoweza kuwashauri, kufuga sio lazima uwe na utaalamu au ujuzi mkubwa wa kufuga. Kuku ni wewe mwenyewe tu, hasa ukikutana na mwalimu kama huyu anakuelekeza, unajikuta hata kwa nafasi ndogo tu, lakini unaweza ukafuga na kuku wanakuwa haraka sana. Unaweza ukachukua kuku hawa wa mwezi mmoja, baada ya miezi mitatu aidha unaweza ukawauza wakiwa tayari wakula, au ukaendelea nao ukauza wakafikia kwenye kutaga.
Mama yangu hapa ana kuku 500, anawapiga bei chap 5,000 mara kuku 500 milioni 2.5. Vipi mama kuhusu mtaji uliotumika katika banda lako hili hapa?
Mtaji nadhani ulifika kama milioni 4, lakini nikiwauza kila kuku na faida ya shilingi 1,000.
Kwa hiyo kuku 500 faida 500,000.
Tano.
Ufugaji wa kuku ni chap chap. Kama una mtaji, pesa inatengeneza pesa nyingine. Kwa hiyo na wewe unataka kuanza, usiogope, anza kidogo kidogo. Hapa kila kuku unayemuona faida bukubuku. Hapa anauza kuku, anaendelea kuboresha, anaendelea kusonga mbele, na mimi Mwalimu Kuku Farm niko naye bega kwa bega. Mama yuko maeneo ya Mbezi, pembeni kidogo ya stendi ya Magufuli, Dar es Salaam. Tuko pamoja, tunaenda pamoja, tusonge mbele. Muonekano wa banda lake ndio kama hivi. Sasa sio kwamba ni kanuni lazima uanze hivi, vidole havilingani. Wewe anza kidogo kidogo, wakati unaendelea kuboresha, unaendelea kukusanya nguvu. Huwezi jua mjengo huu umejengwa baada ya kutenunua, baada ya kuuza labda majogoo 100 ya 20,000 20. Kwa hiyo kila mmoja ana historia yake. Hebu tumwache kidogo mama apate breki. Njoo huku kwanza tuendelee, tumuone huyu mpambanaji mwingine naye anaanzaje anzaje. Hapa niko maeneo ya Tegeta Nyuki, nimekuja kuangalia mazingira ya mwanafunzi wangu ndo anataka kuanza. Mazingira ya banda lake ndo hili hapa hivi. Ufugaji ni wa kila mtu. Tukubali kuanza kidogo kidogo. Amenielewa, alikuwa anaweka malengo aanze kufuga mwaka kesho Disemba. Nikamwambia anza hapa hapa wakati unaendelea kuboresha. Muonekano wa banda lake ndo hivi kwa nje. Sasa hapa usalama ni wa kutosha, ndo maana amekuwa na ujasiri wa kuweka hapa hivi. Na ndani ya banda letu muonekano ndo huu hapa hivi. Bado hapajafanyiwa usafi. Hapa panafanyiwa service, anaweka kuku wa kutosha. Ni anataka kuboresha, alishaanza kufugia hapa hivi kuku wake wa kienyeji, sasa ndo anaanza upya. Tukakubaliana afuge kuku chotara aina ya Kuroiler au Sasso au Tanibro, kuku ambao anakuwa haraka na ndio kuku wa biashara vile vile. Lakini maisha yake yalianzia hapa hivi napo. Alikuwa anapiga hapa kazi kidogo kidogo. Hapa ni sehemu chini ya sinki la kuoshea vyombo za enzi za kale. Kwa hapa alikuwa anaendelea kupiga piga kazi hapa hivi, sasa ndo ameboresha, ameingia katika eneo hili hapa. Kwa hiyo mpendwa, na wewe ambaye unajiuliza kila siku utaanzaje anzaje, hebu anza hapo hapo kidogo wakati unaendelea kukusanya nguvu. Acha tuendelee kusonga mbele. Haya, njoo tena tumrudie mama yetu tulianza naye tusikie. Kwa hiyo mama yangu, malengo yako katika ufugaji ni yapi?
Yaani mimi malengo yangu ni kufuga kuku wengi sana, kufanya biashara ambayo ni kubwa, nipeleke mpaka mikoani na sehemu yoyote. Hapa nikiuza hawa tayari, nikipata tu hela nahakikisha nanunua kuku 1,000.
Haya, mama ameanza na 500 anaenda 1000. Na wewe pia ambayo hauna uwezo huo, hata huyo kuku wako wewe umefeli kabisa kununua vifaranga, kuku wako wa kienyeji anatamia mayai, niambie nikupe mayai matatu umwekee na wewe upate mbegu, usonge mbele wakati unaendelea kuboresha.
Kabisa kabisa.
Sasa mama ananiambia kwamba anataka apeleke mikoani. Mimi hapa nina oda za Burundi, Rwanda, Kongo, Malawi.
Oho.
Sasa hivi nafuatilia kibali cha kupeleka nje ya nchi.
Safi kabisa.
Hebu tufuge kwa wingi ili bei ya kuku ishuke. Kwa sababu tunafuga wachache alafu tunalishindwa soko, kwa kuku tunauza kwa bei ya juu. Lakini tunavyozidi kuwa wengi, basi bidhaa ikiwa nyingi sokoni bei inashuka. Hebu tuungane tupige kazi. Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia. Hivi ni vifaranga vya Kuroiler F1 kutoka kampuni ya AKM Company Limited Dar es Salaam. Leo leo unalipia, unachukua leo leo. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku Mwalimu Kuku Farm. Zimebaki hapa boksi 10. Takupatia leo leo siku ya Jumatano, hauweki oda. Lipia chapu uchukue. Usafiri upo huu hapa wa kukuletea. Waliopo majirani, pikipiki inakuja chapu. Usafiri. Vifaranga kama hivi ni vya shilingi 5,000 5,000, ana mwezi mmoja. Wamemaliza chanjo zote. Tutakupatia jogoo na mtetea idadi yote utakayohitaji. Hawa ni kuwapa vitamini tu ya kutosha Na chakula bora cha vifaranga kinaitwa starter. Hapa ndo mwanafunzi hapa anachukua akaende kuanza kazi mara moja. Mwalimu Kuku Farm 5,500 kuroila, kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Haya ni mayai tray 70 zikielekea kwa mwanafunzi wangu maeneo ya Kibaha kwa Matias. Ana mashine, nimempa mashine kwa ajili ya kutotolesha na mayai haya hapa tray 70 ni mayai 30 mara 70 ni mayai 2100. Nimemuuzia mashine ya mayai 2500 na mayai pia nimemsupply. Hana kuku ndo anaanza. Lakini amehitaji na mtetea mmoja huyu hapa wa sample kwa ajili ya aende akamtie moyo wakati anasubiria vifaranga vyake. Kwa hiyo mzee mwenzangu, hii ndio mashine ya mayai 5170. Ndo anaingiza mayai yale katika mjengo huu hapa huu. Huu mlima Kilimanjaro bwana, kuna na vidogo kabisa, kuna hadi ya mayai 26. Wewe anza pale unavyoweza, vidole havilingani. Soko la vifaranga lipo, soko la kuku lipo. Miliki mashine hata kama kuku hata mmoja hauna, nitakupatia mayai kwa ajili ya kutotolesha na nitakuunganisha na masoko. Mashine haina mambo mengi, hapa ni kila kitu. Ukiweka hapa mayai siku 21 mzigo unatoka. Ambaye hujawahi kufuga, usiogope, nipo kwa ajili yako. Piga simu usiku na mchana na kupatia vifaranga na kupatia mashine na kuuzia mayai na kupa na wateja pia. Na huko kwingine katikati na mimi unaniachia shilingi 100 100.
Safi kabisa.
Mambo ya kuniambia kwamba ubarikiwe sitaki, na wewe ubarikiwe mwenyewe. Mimi unaniachia 100 100 nikikuletea mteja, sitaki kuniambia unibarikiwe.
Hiyo kazi iendelee.